Ndio.
Mwalimu ni mchezaji ambaye niseme ni striker, sio mviziaji, yeye ni pocha, yeye anakimbia kwenye nafasi, lakini bado anaweza kuchukua dribble, ana hiyo tunawaita ball taker, anaweza kuchukua mpira akaenda kufanya 1v1, anaweza akajaribu one kwenye 1v1 situation, umemuona mara mbili tatu akifanya hivyo. So ni aina ya mchezaji ambaye yeye sio stima, yeye sio mtu wa kuhold mpira labda kukaa kusubiri timu ije atoe, lakini yeye ni pocha ambaye anakuwa kwenye type ya striker. Kwa hiyo anaweza akakupa vitu viwili. Sasa inategemea na falsafa ya mwalimu, anataka kumtumia kama second striker, anataka kumtumia kama first striker, kutokana labda na Ateba alipokuwa anatumia kama first.
Mchezo mwenzangu, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo bila shaka ulikuwa unayafahamu na hapa utaweza kuyafahamu. Na utaka kuungana moja kwa moja na Boniface Pawasa, moja kati ya wachezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa anacheza eneo la beki ya kati, na mwisho siku nataka nipate mawazo yake mara baada ya kutambulishwa kwa Selemani Mwalimu. Yeye kwa upande wake utambulisho huu anauonaje, lakini mtazamo wake kwa usajili wa Simba na jinsi ambavyo anaiona Simba, anaiona katika jicho lipi hasa kuelekea katika msimu ujao. Simba inaweza kwenda kuchukua bingwa. Ninaungana naye hapa niweze kuzungumza naye kwa maana ya Boniface Pawasa.
Mwalimu ni mchezaji mzuri, alionyesha almost last ile ligi ya mwaka juzi akiwa na Fountain, lakini ukiangalia kwa timu aliyokuwa nayo na performance aliyoonyesha inakupa picha kwamba ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao wanataka kuendelezwa, yaani kujengwa kidogo katika ile professional attitude, kitu ambacho nimekipenda. Bado aliondoka akaenda kujaribu maisha pale Morocco, lakini haikuwa zari, haikuwa bahati, inawezekana ni mfumo. Mimi kwangu bado ni mchezaji mzuri, ni striker anayekupa, anatumia nafasi, striker anayeweza kubadilisha matokeo ya mechi wakati wote. Hakuna mwalimu yoyote duniani asiyehitaji mtu kama yeye. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niseme Mwalimu ni mchezaji mzuri, Simba wanaweza wamecheza karata nzuri, pia ni sawa, lakini mimi niseme kwamba tusubiri tuangalie, je, anaingia kwenye mfumo wa mwalimu Fadlu? Hiyo ndio question yangu. Unajua philosophy zinaendana na aina ya type ya mchezaji.
Ndio.
Mwalimu ni mchezaji ambaye niseme ni striker, sio mviziaji, yeye ni pocha, yeye anakimbia kwenye nafasi, lakini bado anaweza kuchukua dribble, ana hiyo tunawaita ball taker, anaweza kuchukua mpira akaenda kufanya 1v1, anaweza akajaribu one kwenye 1v1 situation, umemuona mara mbili tatu akifanya hivyo. So ni aina ya mchezaji ambaye yeye sio stima, yeye sio mtu wa kuhold mpira labda kukaa kusubiri timu ije atoe, lakini yeye ni pocha ambaye anakuwa kwenye type ya striker. Kwa hiyo anaweza akakupa vitu viwili. Sasa inategemea na falsafa ya mwalimu, anataka kumtumia kama second striker, anataka kumtumia kama first striker, kutokana labda na Ateba alipokuwa anatumia kama first striker, lakini kwangu naona ni mchezaji anayekupa mikimbio, anaweza akatokea pembeni, anaweza akatoka katikati akakupa mikimbio, anaweza akakimbia kwenye nafasi positional, kwa maana ya kufanya finishing. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini all in all, ili athibitishe kuwa mchezaji mzuri ni lazima kwenye timu ambayo amepewa ajira athibitishe kwa mwalimu. Sasa viwili, kuna kuangaliwa kwenye falsafa ya mwalimu. Mwalimu anapenda kutumia mastrika wawili au anapenda kutumia striker mmoja, na majukumu ya striker mmoja kama atasimamishwa yeye kama striker mmoja, na ni majukumu gani ya second striker kama atacheza kama second striker, maybe twins wakicheza wawili kama second striker. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo ana kazi ambayo anatakiwa aifanyie kazi, angalie timu ya Simba ilikuwa inachezaje mwaka jana, ili isimuie vigumu kuingia kwenye mfumo hapa mwanzoni mwa ligi, kwa maana kama atapata mtu mwingine nafasi kwenye sehemu yake na akafanya vizuri, basi tunaweza tukawa tuna mwalimu, lakini mwalimu ambaye hawezi kupata time ya kutosha na kuonyesha umaridadi wake. Lakini kwangu ni mchezaji mzuri, na Mwenyezi Mungu akijalia awe na afya njema, ajaribu kuonyesha kile ambacho alikuwa anakifanya pale Raja Casablanca.
Kabla hajaenda Raja Casablanca alikuwa yuko Fountain Gate FC, na mara dakika za mwisho mwisho wakati anaondoka ilikuwa ni nusu msimu, alikuwa na magoli kama sijakosea alikuwa ni 5 au 6, na ndo yeye alikuwa anaongoza kwenye ufungaji, na ndo kipindi ambacho angekuwa akawa ameenda huko Morocco. Pengine kwa jinsi anavyocheza angebakia kwa kipindi kile, huenda angekuwa top scorer jinsi ambavyo ulikuwa unamuona.
Yeah, angeweza kuwa top scorer even though nafasi yake inaweza nikasema inaweza kuwa finyu kwa sababu ya upinzani anaopata, lakini na aina ya wachezaji anaocheza nao kwenye timu yake, quality ya kuweza kumrahisishia kumpa nafasi within wastani wa goli moja kila mechi, hiyo inawezekana labda angeweza kuwa top scorer, lakini kwa timu aliyokuwa nayo, kwa aina ya upinzani aliyokuwa nao, mimi niseme it's a very good effort, it's massive effort, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema yaweza akawa bora zaidi ya pale kutokana na aina ya wachezaji au quality ya wachezaji anaokwenda kukutana nao katika klabu ya Simba.
Alishiriki mashindano ya World Cup na alicheza katika michezo ile. Inawezekana kawa imeongezea confidence ya kuwa mchezaji bora hasa kwa wachezaji wetu wa Kitanzania.
Yeah, it's a very big exposure, very big experience. Mimi kwangu naamini kabisa imemjengea kujiamini, na hii na automatically sasa hivi psychologically anayo, na hata ukimwangalia kwenye posti zake unaona anataka kufanya kitu kile ambacho amejifunza huko awali. Lakini pia nafikiri ana experience na ligi ya Bongo na mpira wetu wa Tanzania, kujumlisha na kile ambacho amejifunza kwenye mashindano World Cup. Nafikiri tutaweza tukapata massive brilliant player kwa sababu ya taifa, sio tu kwa sababu ya Simba, lakini pia kwa sababu ya timu yetu ya taifa, kwa maana ya participation ya kuongeza wigo, ya kuongeza upana wa kikosi kwenye sehemu la mwisho ya ushambuliaji.
Ushindani ndani ya Simba unauonaje? Manake hapo tunamwona Jonathan Sowah yuko pale, lakini yuko Steven Mukwala yuko pale na yeye mwenyewe kwenye eneo la ushambuliaji. Ni wachezaji ambao inawezekana kitabia wako tofauti kwenye kazi hiyo, lakini ugumu ambao unaweza kukutana nao ni upi yeye?
Ugumu ambao wanaweza kukutana nao, anacheza na wachezaji wote ambao wako on a moment. Ukiangalia Sowah amefanya vizuri mwaka jana kwenye ligi, amepata maybe second striker, second, nafikiri ni mfungaji labda namba 2 au namba 3, na ameingia wengine dirisha dogo. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo huyu mtu ana perform, lakini halikadhalika Mukwala amekuwepo kwenye Simba kwa mwaka mzima, amekuwa mtu ambaye ameifungia Simba kwenye magoli ya mechi muhimu. So sisi tunasema opponent give you a session, yani adui yako anakupa wewe mbinu mkakati, mpango mkakati wa kutengeneza nini. So ni lazima akae na kuchakachua who is the best and so ubora wa Sowah uko wapi na mapungufu ya Sowah uko wapi, angalie ubora wa Mukwala uko wapi, yeye afanyie kazi an extra way ya kuweza kuwa bora kwenye ubora kwenye mapungufu ya Sowah na kuweza kuwa bora kwenye mapungufu ya Mukwala ili aweze kuwa miongoni mwa wao. Ndio maana nikakwambia awali ita depend na falsafa ya mwalimu. Anaweza akawa anatumia double striker au twin striker au anaweza akatumia single striker. Sasa ita depend, no matter what, itategemea na falsafa na utendaji kazi, kutimiza majukumu ya mwalimu ndani ya uwanja.
Mwalimu Fadlu Davids amesema anamhitaji X factor, kwa maana mchezaji ambaye anaweza kuipa timu matokeo wakati mgumu. Tunapo tukimzungumzia Selemani Mwalimu, anaweza kanaingia katika wachezaji ambao wanaweza kampa kile ambacho yeye alikuwa anakitamani kukipata, kwa maana Mwalimu Fadlu Davids.
Ya kwanza inategemea na mfumo wake na anamchezesha wapi na role yake, role of play ya mchezaji, unampa role gani? Unataka kumuona mwalimu wakati timu haina mpira, unataka kumuona mwalimu wakati timu ina mpira. Ni wakati gani mwalimu unataka kumuona huyo mwalimu unayetaka kumpa majukumu hayo wakati timu ina mpira au wakati timu haina mpira? Hilo la kwanza. La pili, kuzungumza kwenye hiyo high level ni hivi, ni kwamba mwalimu amemaanisha anataka mchezaji very executive ambaye anaweza kutumia nafasi, ikipatikana nafasi nne basi ajaribu kutumia walau tatu au mbili. Kwa hiyo yeye anatafuta pocha, mtu ambaye anaweza kubadilisha. Mwalimu ni mmoja wa wachezaji kama ana kariba hiyo, lakini mimi niseme kwa mahitaji ya haraka kwa Simba kwa kipindi hichi, Unahitaji aingie, azoe culture, azoe utamaduni, azoe majukumu mwalimu, principles of the play ya mwalimu, falsafa ya mwalimu. Kwa hiyo it takes time. Anaweza akawa ni aina ya mchezaji mwalimu anayemtaka, lakini haiwezi kuwa tubuka.
Hakuwepo kwenye pre-season. Pre-season ya Simba inaendelea huko, lakini mwalimu hayupo kwenye pre-season ya Simba. Kwa upande wako unafikiri inaweza ikamwathiri hasa katika muunganiko wa mwalimu ambao unautaka, itakuwaje kwake? Inaweza ikawa ngumu jinsi ya mwanzo wake.
Ndio maana nimekwambia inategemea na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu yawezekana likawa ni pendekezo la aidha maybe baadhi ya viongozi kutaka kujaribu kuona wanashehenesha kikosi kinakuwa kipana kwa maana ya wingi wa mashindano aliyokuwa nayo, au la kunakuwa kuna taratibu ambazo zinaweza zikawa zikuwa hazijakamilika mpaka hata kama hizo tetesi zilipoanza mpaka kuja kutambulishwa, tumeona katambulishwa leo. So far lazima hapa kutakuwa kuna some mawasiliano au jambo lilikuwa linazungumzwa, kwa sababu kuna process ya mwalimu. Unaweza ukamchukua, lakini kule Wydad wakaja baadaye wakadai wakawa wagumu kutoka ATC. So far naamini kwamba ilikuwa is a process ya makubaliano between Simba na mwalimu, na nafikiri ndio kimepeleka mwalimu kwenda kuripoti kwenye klabu, kwa sababu kulikuwa kuna mambo yaliyokuwa hajakamilika, hiyo ikiwa ni pamoja na ATC kutoka kule Raja kuja hapa, lakini bado unaweza kuangalia, unaona kuna mazungumzo baina ya mwalimu na Simba ilikuwa inaendelea. Yapo mambo ya mishahara hapo, yapo mambo ya allowance hapo, yapo mambo ya performance hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika, naamini ndio maana akachelewa kutambulisha. Kwa hiyo hilo sio issue, kwa sababu katoka kwenye mashindano makubwa, ana experience ya kutosha. Professional hahitaji kuchukua miezi miwili, professional wiki mbili unamjua kabisa huyu mchezaji.
Lakini pamoja na hayo mapokezi yake yanaonekana kama watu wameyachukulia kawaida, licha ya kwamba ni mchezaji mkubwa. Ni kwamba wachezaji wetu wa kizawa tunawachukulia poa tofauti na wageni, ni kama tuna ushamba fulani, au ni nini ambacho kinapelekea watu kuto kuwapa ile support ya vibe ya ujio wao, tofauti wakija wachezaji ambao wanatoka nje ya taifa la Tanzania?
Hapa zilishavuja, zilishatoka siku nyingi, ndio maana nakwambia inawezekana ikawa imechelewa kwa sababu hii kwa msingi, lakini hili jambo lilishajulikana siku nyingi, na yeye mwenyewe alishaulizwa akakiri kwamba ana mpango wa kujiunga na klabu ya Simba. So ilikuwa ni official, ndio maana nakwambia haikuwa official au ni nini, labda tunaona kama haijakuwa na bafti na kiki kubwa, ni kwa sababu ni nyinyi pia waandishi wa habari.
Ndio.
Waandishi wa habari mmekuwa mkithamini kigeni zaidi kuliko kitu cha ndani. Nani anayetakiwa atengeneze kiki au publish hiyo noti ya pamoja na Simba kufanya hivyo, lakini mimi nimekuwa nimeona watu waandishi, ukisikia Yanga kasajili mchezaji mgeni, sijui anakuja mchezaji anaitwa sijui Conte Kante, wachezaji bado hata hamumjui, yuko Senegal huko, sijui yuko wapi mwingine, lakini nyinyi huko tayari kwa sababu ya ushabiki wenu mnabadilisha, yani reality mnaitoa kwenye uhalisia, mmetoka mmeenda kwenye ushabiki, mnaanza kutupiana vijembe kwenye maredio, mnatupiana vijembe kwenye Instagram, mnatafuta followers. Sometimes mimi nasema tu nawaheshimu sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wao, kwa mchango wao mkubwa ambao wanafanya, lakini hiyo sehemu mturudi kwenye uhalisia na kuweza kuwakosoa. Siwezi kuonaga ligi inaisha, ligi inakwenda kuanza, lakini huwa ni waandishi wa habari wakachukua time ya siku mbili, air time ya siku mbili kujaribu kushauri wachezaji wa Tanzania. Kwa nini wimbi kubwa la wachezaji wa kigeni linaongezeka? Hatujawahi kukaa kujiuliza tukadiscuss haya kwa maana ya kuwatetea wazao. Hatujawahi kukaa tukadiscuss kwa nini wimbi limekuwa kubwa la wachezaji wazao, kwa nini vilabu vyetu vina demand wachezaji wengi wa kigeni, ni wapi tunakosea? Leo nitakwambia I'm very disappointed seriously, lakini siwachukii. But binafsi ni natoa maoni yangu, washikaji wao usinikasirikie. Alisema Afande Sele, ni mawazo, ni mtazamo tu.
Ndio. Ndio.
Mimi I'm so disappointed na kiangalia lineup ya Simba, nikiangalia lineup ya Yanga, nikiangalia lineup ya Azam, nikiangalia lineup ya Singida, that is the four big teams ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Lakini kote huko unaona sura ya wageni.
Nikiangalia hizo lineup, nikijaribu kutafuta first 11 nitapata wachezaji 12, wasiozidi 12, labda 15.
Ndio.
Wameenda wengi itakuwa 15.
So wa 15 hawatoshi hata timu moja ni kufanya nayo training. So what is the rest? Kwa sababu hao 15 ndio niseme wanaenda kupata exposure ya kucheza mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Hao ndio wanaenda kutengeneza experience. So far jukumu maybe la benchi la ufundi ya national team hapa kwa kipaumbele chao, hapa ndio ilikuwa kipaumbele chao cha kuweza kujua who is who tunakwenda naye. Sisi ni mabingwa, sisi ni kwenda ni wenyeji, sorry, sisi ni wenyeji komanda kuandaa AFCON 2027, lakini mpaka sasa hivi niseme tu kwamba tunaenda na nani, yani nikisema tuna nawaonea huruma benchi la ufundi, walimu wa timu ya taifa, benchi la ufundi wa timu nawaonea huruma, na wanaona kama vinapasuka vichwa vyao, kwa sababu ukiangalia the best four teams ambazo zinakwenda wachezaji wako tunategemea waende wakapata exposure.
Ndio.
Sioni wachezaji wazawa kwenye kila position, yani kutimia timu best first 11, beki kushoto ya kulia, labda utaenda katikati, labda sawa hapo kuna job, lakini at the end of the day utafika sehemu unaona kuna sehemu ambazo tunahitaji zaidi au tunahitaji mtu mwingine wa kuweza kumsupport fulani. So akiumia mtu mmoja, ina maana kwenye chani na mechi ziko nyingi, so akiumia mtu mmoja tunaona tunavyopata sheki, tunavyosheki. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba tuna kila sababu ya kuweza kuongea na wachezaji wa Kitanzania na kuweza kuwatengenezea cloud wachezaji kama Mwalimu, wachezaji kama Mzize, jaribu tulinde wachezaji kama kina Baka, wachezaji kama kina Shabalala, wachezaji kama kina Bona nani Dickson Job.
Ndio.
Kuna kipindi watu walikuwa wanamzungumza, oh, defender mfupi, najiuliza ufupi umeingiaje? Mimi nilikuwa mfupi, lakini nitakwambia mimi katika mipira labda katika mechi moja katika mipira 30 iliyokuwa inaingia katika eneo la 18 la Simba, yote nilikuwa nacheza mikusa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nacheza kama man mark, ninacheza man mark, kocha anacheza kama left man. Na, lakini jukumu la man mark la kwanza ni kumake sure kwamba hali ya hewa inakuwa salama. And then yeye kocha anaweka ulinzi tu, anatunza ulinzi kwamba bwana salama, cover pande clear clear, guard me, guard me. Kwa hiyo mimi na guard yeye, mimi nafanya clearance zote ambazo yeye anakwenda kufanya finishing ya kuweza kuanza kutengeneza mashambulizi. Au mimi kwa so good, naomba kwa Tanzania tujenge tabia ya kupenda cha kwetu, kuweza kuwa encourage na kuwa support, ikiwezekana kuwashauri wanapopora ushauri unatakiwa ili kuweza kuwasaidia kuachilia wachezaji wetu career yao. Hiyo ndio nafikiri lakini wakati sasa wa kuanza kufanya hivyo, na sio tu kukimbilia kushangilia shangwe ya upinzani wetu na ushabiki wetu kwa wachezaji wanaotoka nje. Unakuta mtu mwandishi ana heshima zake, mnamheshimu, lakini anakuta akaingia kwenye page anaanza kutoa listi ya wachezaji wa Yanga wanaosajiliwa, hata wachezaji wa Simba wanaosajiliwa. Vipi jamani, hapa mmepigwa. Sometimes mi kwangu naona haina afya sana, even though everybody have their own life ways of getting money on them this life, but seriously guys, we have to change, we have to just at least basi tuwape angalau kama sio 90% basi tuwape angalau hata wazawa 50% ya kuweza kuwazungumza, kuwapromote na kuweza kuhakikisha kwamba sekta hii ya kiwanda hichi cha mpira wa mguu basi inakuwa ni moja ya kiwanda mama cha kuzalisha vijana wengi, kuzalisha ajira nyingi ambazo itakwenda kutunza familia za watu wengi ambao itatengeneza thamani kubwa tofauti na kipindi chetu ambacho tulikuwa tunacheza tu kwa leisure na mapenzi tu.
Ndio. Ndio. Kwa kumalizia Boniface Pawasa, nataka uniambie kuhusiana na usajili wa Simba. Naona msimu uliopita hakuchukua ubingwa. Msimu huu unaionaje Simba?
Simba umefanya recruitment nzuri. Mimi cha kwanza siwezi kuzungumzia habari ya Simba sana kwa sababu mimi sio msemaji wa Simba.
Ndio.
Mimi nitabaki kuwa mchezaji na mshauri tu wa zamani, mchezaji wa zamani. Sasa hivi mimi ni mwalimu wa timu ya mpira, na sisi walimu hatunaga timu. Sisi walimu tuko always ni wapenzi wa timu zote, lakini niulize kuhusu Simba kwenye category umemention Simba, nitasema tu ninaona kitu cha kujivunia cha kwanza ambacho nimekuwa very excited, lakini nasema this is the way life it is, ndio maisha ya mpira yalivyo. Kushirikishwa kwa benchi la ufundi kwenye recruitment, kwenye usajili, this was the best one, kwa sababu huu ndio utaratibu duniani kote. Ni lazima benchi la ufundi liende litoe ushauri kwenye marekebisho au kwenye usajili kutokana na aina ya mfumo na wachezaji. Unajua kila mfumo una wachezaji wake, una aina ya wachezaji.
Ndio.
Kuna mfumo unaitwa direct football, tunahitaji wachezaji very aggressive, very runner wanaokimbia kwenye nafasi, tunasema play forward, run forward, kick forward. Hizi direct football ili kusema kujua kukutana na mwalimu ambaye anaamini kwenye possession more than ya defending. Kwa hiyo yeye anaamini njia nzuri ya kudefend ni kukaa na mpira. So far so good, anachoweza ukisema ukifanya ni kutafuta aina gani ya wachezaji wenye technical ability nzuri, maana ball control nzuri, maana wanaweza kutunza mpira, kutuliza mpira bila kupoteza mpira, kumiliki mpira kwa muda. Ukija kusema unataka kuamini kwenye counter attack style, tic tac style unataka kucheza, ni lazima uwe na wachezaji maybe either side with players wenye speed kwa kwenda kuwaisha mazoezi, lakini lazima uwe na foot striker ambaye anakwenda kufanya finishing kwenye mstari wa mwisho wa kwenda kumaliza. So everything kinahitaji aina ya wachezaji. Kwa hiyo mimi nasema hili Mwalimu Fadlu kashirikishwa, tumeona kwamba Mwalimu Fadlu kashirikishwa kwa asilimia kubwa ya mawazo na mchango aina gani ya wachezaji anawataka wakina nani anawataka. Mimi ni kwa sababu anaonyesha hawa wanaendana na philosophy yake. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze, usajili unaoonekana umefanywa kitaalamu kwa maana ya kushirikisha benchi la ufundi. Itakuwa bora sana, itakuwa mbaya, itakuwa zaidi ya mwaka jana. Hilo ni jambo linaweza ukalisema baada ya kuona mechi baada ya ligi kuanza, kwa maana sasa wanakwenda kwenye ushindani, wanakwenda kukutana na wapinzani wao na kila mpinzani ana mbinu tofauti. Kwa hiyo baada ya kuona result ya ligi, hapo unaweza kusema kwamba mwaka huu Simba wanaweza, lakini nisiwe kama marehemu Shea kwamba naweza kuitabiria Simba itakuwa nzuri kwa maana ya usajili, inaonekana picha halisi inaonekana, lakini bado nadharia kwenye uwanja. Hilo ni swala jingine, kwa sababu anacheza na kila wa opponent wengi na kila opponent ana mbinu zake na kila opponent ana ya kwenda kumzuia Simba, wanakwenda kumshambulia Simba. So baada ya maybe after 5 minutes 4 match tunaweza tukapata picture ya nini Simba wanaweza kwenda kufanya.
Basi mimi nikushukuru. Baada ya michezo minne mitano hivi nitakuja kukutafuta nipate mrejesho wako, kwa sababu utatuletea mrejesho wa kitaalamu kabisa.
Asante, nashukuru.
Basi asante sana kaka. Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, moja kati ya malegend ambao wanaheshimika sana pale Msimbazi kwa kile kitu ambacho amekifanya. Tumepata elimu na mambo mengi sana ambayo ameyazungumza humo ndani. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa nyingi za kimichezo.